Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize mara tu baada ya kuachia track yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar, moja kati ya ngoma ambazo tumekuwa tukizisikilizia kwa muda mrefu sana, na yeye mwenyewe pia Harmonize alikuwa anatoa hinti mara kwa mara kuhusiana na release ya ngoma hiyo mpya kabisa kutoka kwake ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar, ambayo ameshirikiana na msanii kutoka Kigali, Rwanda, na kwenda kwa jina la Bruce Melodie. So ngoma imeshaachiwa bwana, ngoma inakwenda kwa jina hilo la Zanzibar na ni ngoma ambayo ameisifia Zanzibar kwa namna moja au nyingine. Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kwamba ni sehemu, yani ameizungumzia Zanzibar in a positive way kwamba ni sehemu ambayo unaweza ukaenda na mpenzi wako na aka have fun, aka enjoy na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekiimba katika ngoma hiyo ya Zanzibar ambayo aliahidi kabisa kwamba itatoka mnamo Ijumaa. Sasa kabla ya yote hayo ni kwamba Harmonize ameweka ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia kuhusiana na idea yake yeye ya kufanya jambo hilo, na pia vile vile ametangaza mpaka zawadi iwapo kama kuna mtu atampelekea jina la msanii yoyote yule ambaye ameshawahi kuimba kuhusiana na Zanzibar. Anachomaanisha ni kwamba Harmonize anadai kwamba tokea ni kwa muda mrefu sana, yani kumekuwepo wasanii ni wengi sana, lakini hawajawahi kuimba au kuisifia Zanzibar kwa namna moja au nyingine, wakati ukizingatia kwamba Zanzibar ni sehemu nzuri ya kitalii na vitu vingine kama hivyo, na ni moja kati ya sehemu ambazo zinaipromote au zinaitangaza vizuri kabisa nchi ya Tanzania kwenye sekta hiyo ya utalii. Lakini pia vile vile amezungumza pia Harmonize akadai kwamba kama kuna msanii yoyote yule ambaye ameshawahi kufanya jambo kama ambalo yeye amelifanya, basi mtu amtajie atampa zawadi ya shilingi milioni 5, kwa sababu anadai kwamba yeye ni msanii ambaye amefikiria nje ya boksi na kuamua kutengeneza ngoma ambayo inahusiana na Zanzibar. Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekisema. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize amezungumza tena mambo mengine extra zaidi, ambapo nataka hapa nikusomee ujumbe ambazo Harmonize ameziandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kuelezea kuhusiana na yeye kutoa ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Zanzibar ambayo ameshirikiana na msanii huyo kutoka Kigali, Rwanda, Bruce Melodie. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba I'm out of the box always. Yani yeye mara nyingi sana huwaga yuko nje ya box, akiwa akaendelea kusema kwamba tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza hata kabla, ukimpata msanii aliyeimba wimbo unaoitwa Zanzibar, njoo nikupe milioni 5 kama zawadi. Akaendelea kusema kwamba awe ametoka bara ama visiwani, licha ya umaarufu wake wote duniani jumlisha na kuwa inapokea mamilioni ya watalii kutoka mataifa mbalimbali Afrika na duniani kote. Huu ndio wimbo huu wimbo nimeuandaa kuwa wimbo wao Zanzibar. Huko Zanzibar kwenyewe sijui itakuwaje, kila party, kila klabu Zanzibar tuimbeni, tutembeeni kifua mbele, mwenenu nipo hapa, thank God for the real talent, tourism anthem Zanzibar. Akiwa anamaanisha kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo ambao utapigwa katika kila sherehe, kila party, kila club huko Zanzibar, ambao utawafanya Wazanzibari pia watembee kifua mbele na wakumbuke tu kwamba mshikaji wao yuko hapa mwenye kipaji cha kutosha. Amesema kwamba huu ndo wimbo wa kitalii huko Zanzibar. Amesema kwamba siku ya Friday, yani siku ya Ijumaa tarehe 12, nyimbo zinazoishigi milele. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye huaga anafikiria nje ya box na kwamba ametoa ngoma hiyo ambayo inakwenda kwa jina hilo la Zanzibar kwa sababu ameona kabisa kwamba kuna opportunity na kuna nafasi ambayo inaonyesha kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo inaleta watalii Tanzania wengi, mamilioni ya watalii kila mwaka, na pia vile vile hakuna mtu ambaye ameshawahi kuimba wimbo wa Zanzibar. Wimbo ambao upo ni ule Zanzibar ambao uliimbwaga na mtu ambaye si Mtanzania, lakini ndio huo unaotumika mpaka leo hii. Sasa Harmonize amekuja kutoa ngoma nyingine akiwa anamaanisha kwamba hii ameona ni fursa na itafanya wimbo huu utaishi milele kwa sababu Zanzibar ni sehemu nzuri. Kwa hiyo hata watalii wenyewe wakiusikia huu wimbo obviously watakuwa wanaelewa kabisa kwamba hii ni track ambayo itakuwa inatumika almost everywhere kadri ya miaka inavyozidi kwenda, kama the way nyimbo nyingine ambazo zinaishigi milele kama vile za Happy Birthday na Mama, zile nyimbo za mama, nyimbo za Happy Birthday huwaga zinaishigi milele. So the same thing applies pia. Harmonize ameamua atoe hii track, anajua kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ikawa ya kudumu. Lakini pia akaendelea kuandika kwamba I was arrested in making video in Zanzibar music video. Amesema kwamba yeye mwenyewe pia aliwekwa chini ya ulinzi, yani alikamatwa wakati anatengeneza video Zanzibar. Of course hii issue ilitokea na tulishaielezea kwamba Harmonize bwana Alikamatwaga huko Zanzibar wakati anatengeneza video ya muziki wake. Umeona, akasema kwamba it was Ramadhan, ilikuwa ni kipindi cha Ramadhan time, but I had no choice, lakini nilikuwa sina jinsi. Yani Harmonize anadai kwamba alikuwa hana jinsi, japokuwa ilikuwa Ramadhani, ilibidi atengeneze ngoma, na ngoma hiyo bwana ndo hivyo tena, wakati anashuti video alikamatwa kule Zanzibar. Umeona eh? Harmonize ameelezea hilo, akaendelea hapa kusema kwamba hakuishia hapo. Harmonize akaendelea hapa kuelezea hiyo issue jinsi scenario ilivyokuwa kule Zanzibar wakati anashuti video ya wimbo huo wa Zanzibar. Akasema kwamba it was Ramadan time but I had no choice, even myself was fasting, makelele na labda haviendani kabisa. Akasema kwamba hata yeye mwenyewe pia alikuwa amefunga, labda sometimes makelele haviendani kabisa, ukichanganya na mihangaiko ya hapa na pale, jua linakupiga, tulistahili kabisa kusimamishwa. Akaendelea kusema kwamba tunashukuru Baraza la Sanaa la Zanzibar, tulikaa chini tukazungumza tukayamaliza vizuri kabisa, tukatozwa na faini, nikajisemeaga tu kwamba nimefanya hii kazi kwa ajili ya taifa langu, najua kabisa kupitia huu wimbo Zanzibar haitonisahau milele, hata nikisahaulika mimi, hii sauti na hii sound itabaki vichwani mwa Watanzania wote na yeyote yule atakaye kanyaga Zanzibar au hata ukiwaza Zanzibar. See you on Friday tarehe 12 mwezi Mei. Umeona? So hivyo ndivyo Harmonize alivyoelezea kuhusiana na scenario ambazo zimetokea katika mihangaiko ya kutengeneza hii ngoma ya Zanzibar, purukushani ambazo amekutana nazo na sababu ya yeye kutengeneza ngoma hii ni nini. So hivyo ndivyo alivyoeleza. Na pia vile vile comment zimekuwa ni nyingi na kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Bwana Harmonize amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na ngoma yake ambayo inakuja hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba Bwana Harmonize anasema kwamba atatoa milioni 5 kama kutakuwa na mtu atakayeonyesha wimbo uliotungwa kwa ajili ya Zanzibar, msanii awe wa bara au visiwani. Hamo amesema hayo baada ya kuachia kionjo cha wimbo wake unaokwenda kwa jina la Zanzibar. Okay, page nyingine ameandika kwamba Harmonize ameweka nembo ya wimbo bora unaohusu Zanzibar ambao haujawahi kutokea tangu dunia iumbwe. Amezungumza hivyo. So hizo ni baadhi tu ya comment na maoni ya wadau ambao wameposti kuhusiana na hiyo issue ambayo ameizungumza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Unazungumziaje hili au je, unamjua msanii yoyote yule ambaye ameshawahi kuimba wimbo wa Zanzibar kabla ya huu ambao wa Harmonize unaotoka siku ya tarehe 12 Friday? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.